Nimewaletea mboga ya bure kijijini, wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishatoka tu hivi, huyu mtu anataka kutuua. Yaani atuletee nyama sisi? Hapana, haiwezekani. Ngoja tuangalie kama kweli ni nani. Hebu katakatieni mbwa wale kwanza tuone. Wewe si maskini. Maskini huchukiwa na hata na jirani yake. Jirani yako mwenyewe anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mithali sura 19 mstari wa 7. Mithali 19 mstari wa 7. Ndugu zote wa maskini humchukia. Jinsi gani rafiki zake huzidi kutengana, huzidi kujitenga naye. Ndugu wa maskini humchukia. Si unaona mimi niliachwa kwenye msiba wakati mmoja. Yaani watu wameenda kuzika ndio napigiwa simu. Na vipi bwana mdogo, mbona hatukuona kwenye msiba? Msiba wa nani? Bwana fulani fulani amefariki. Oh, samahani sana. Tulisahau. Tatizo sio walisahau. Yaani waliona nikija ni usumbufu. Kwa hiyo wanaona wewe huna faida yoyote. Maskini huchukiwa hata na ndugu zake. Je, si zaidi sana rafiki zake huzidi kujitenga naye. Huzidi kujitenga naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mimi hamkuniweka kwenye kamati ya harusi. Unaona tu, yaani wewe unaenda kuongelesha nani? Kadi wakati wenzako wamegawiwa. Tatizo ni nini? Si useme jamani. Yaani umaskini ni kitu cha kukichukia. Na mtu yeyote anayekuambia wewe maskini, kaa mbali naye, maana ni pepo kabisa, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana anataka kusababisha wewe uchukiwe hata na marafiki, wajitenge na wewe, ndugu zako waachane na wewe, majirani hata ukiwapelekea kitu waseme hapana, huu ni uchawi, hapana, hatutaki. Hatutaki. Maskini wanakuja kufanya nini hapa? Unakuja unakaa kwenye kochi la mtu pale. Wewe umeoga vizuri, umepiga na pasi, ukiondoka hapo, hebu angalieni, hajaacha kunguni kweli hapa? Wewe maskini. Sasa maskini tena, yaani maskini yeye hutembea na kunguni tu. Jamani, kunguni ametoka wapi na mimi nimenyosha? Hujaona upanga wa suruali yangu? Hebu toeni kabisa hivi vitambaa vitambaa hivyo mkavifue, msije watu wanakuja. Nani alimfungulia hapa? Hawa rafiki zako wala sitaki kuwa wanakuja hapa. Shida ni nini? Maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tajiri ana marafiki wengi. Hata kama mtu hajaalikwa kwa tajiri ataenda tu. Atajipendekeza. Mithali sura ya 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini. Sema tajiri humtawala maskini. Sema tena tajiri humtawala maskini. Rudia tena mstari, tajiri humtawala maskini. Naye akopaye. Sema naye akopaye. Ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini. Na akopaye ni mtumwa wake afanye nini? Akopeshaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kopa benki alafu uchelewe kulipa uone utumwa utakao kupata. Badala ya kuendelea kuchati Facebook inabidi uzime simu. Unazima na location.
Unakuwa na laini mbili, ile uliyoiacha benki na nyingine, na unakuwa na headset mbili, ile uliyotumia benki unakuwa na headset nyingine. Utapigiwa tu simu, halo, sasa mbona hatujaona rejesho mwezi huu na mwezi uliopita ukuleta? Unajua mimi nakuhurumia, sitaki wakupeleke mahakamani wa kuharasi. Jitahidi leo, lazima utumbukize hela, na hapo huna hela hata kidogo. Unakuwa mtumwa. Akopae, sema akopae ni mtumwa wake akope. Sasa kama nchi zetu kila siku tunaendelea kukopa, utakataaje kwamba si bado ni watumwa, ni wakoloni wako pale pale? Wakoloni wako pale pale. Wakoloni wako pale pale. Na wao wanatuaminisha nyie ni maskini, nyie ni maskini, nyie ni maskini. Yaani ni kuaminisha hivyo. Nyinyi ni nani? Ni maskini. Unakaa juu ya dhahabu lakini wewe ni nani? Na wanasema ndio bwana. Ninyi maskini. Ninakataa,
Ninakataa, mimi sio maskini, ninakataa. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kihasara hasara, tafuta eneo la madini, chukua hela kidogo, shilingi 800,000, unapata eneo la karibu heka 25, unamiliki lako. Hata kama wewe utachimba, watoto wako watachimba, watoto wako wasipochimba, wajukuu zako watachimba, wajukuu wasipochimba, vitukuu watachimba. Haleluya! Na
Marehemu Magufuli alikuwa ametutoa mahali ambapo nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuangalie sana, tuna washauri watawala walioshika nchi sasa, tusiwaturudishe huko. Hatutaki kurudi huko.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hatutaki kurudi huko. Ninasema hatutaki kurudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo watu wa Afrika tu wanakaa inferior, nyinyi matajiri, lakini nyinyi ni mashaka, ni kutafuta tafuta mikopo ili tuwe watumwa. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Ninasema tena tunakataa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia yote mwaka jana ilifungwa, hakuna kuabudu. Kuna nini? Corona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu mtawala mmoja akasema hapana, sisi tutaendelea kumtegemea Bwana. Haiwezekani tukaenda kumwabudu Bwana alafu tukafia kanisani. Yeye akasema sitafunga nchi maadamu mimi ninaishi, nitaendelea kuona Mungu akiabudiwa katika nchi hii. Tunaomba hata watawala leo wasibadilishe mawazo kuturudisha kule, tutaendelea kumwabudu Bwana bila kufungiwa. Haleluya. Haleluya.
Iweje mawazo ya wale ndio yawe ya kweli? Yaani sisi hatuumwi, lakini watu, wewe vaa barakoa
unaumwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wao barakoa wanavaa na kufa bado wanafanya nini? India wanavaa barakoa kuliko nchi yoyote. Tena ukionekana una barakoa unakula viboko,
lakini bado wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tulikuwa tumefikishwa mahali fulani kama taifa, tukamtegemea Bwana kwamba yeye Bwana anaweza kutuokoa, hatutaki kuturudisha huko. Tunataka tuendelee kumtegemea Bwana kwamba yeye Bwana anaweza kutuvusha mwaka huu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mwaka mzima watu Kwamba ulikuwa huna, ukishaambiwa ndio unaenda na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mgogoro mkubwa sana. Kwa mfano sasa kwenye chanjo, hata wao
Wenyewe wanapingana.
kuna wanasayansi wakubwa, wataalamu wa chanjo wanapinga, wanasema hii kitu wasiwachanje watu wakamaliza, kwa sababu chanjo ukishapewa
Inaharibu ile immunity system yako yote ya asili.
Kwa hiyo maana unakuwa unapigana na kirusi kimoja cha
Corona, lakini kuna virusi vingi ambavyo vitapigana na mwili wako.
Kwa hiyo ikishaharibika ile immune system yako, unakinga tu corona,
magonjwa mengine yakiingia,
ukimwi ukiingia unaingia kama unaingia sebuleni, kansa ikija inaingia kama sebuleni, mafua yakija yanaingia. Yaani wewe sasa unakuwa huna nguvu ya kujikinga na magonjwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wao wenyewe wanashindana, lakini sisi kwa sababu tunataka misaada, sasa tutakubali kuvaa barakoa, tutakubali chochote ili tuvute hela. Kataa, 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 kataa. Wewe Tanzania, mbona una hela? Wewe Tanzania, mbona wewe ni tajiri? Kataa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tumefanya kampeni mwaka jana. Nani alikufa na corona kwenye kampeni? Hakuna mtu amekufa na corona. Rais Magufuli amefariki.
Kama ingekuwa na kuambukizana corona, basi watu wangeisha tena. Kama hapa kanda ya Ziwa tungeisha kabisa. Watu walikuwa ni yani wamebanana hivi, wamefuatana naye kila mahali. Sasa ingekuwa kuna corona basi ingetumaliza, lakini watu wamekuwa wazima. Sasa tunabadilishwaje akili tena sasa hivi? Hebu kataa maneno haya, sema mimi ni mzima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wanaendelea nyinyi ni maskini, na tukishakubali wanaendelea kututawala.
kutuambia
Kwa sababu gani? Wakati tumekubali sisi ni maskini, lazima tukakope hela mishahara, lazima tukakope hela za kufanya miradi. Sasa wanaendelea kututawala. Biblia inasema akopae ni mtumwa wake yeye akopeshaye. Kataa, kataa Tanzania, kataa maneno haya, kataa. Haleluya. Unapokubali, Bwana Yesu asifiwe sana, kuhamisha moyo wako na mawazo yako kwa Mungu, halafu tukakubali kuwageukia wanadamu, Biblia inasema Bwana asema hivi. Sema Bwana asema hivi. Rudia tena kusema Bwana asema hivi. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Sema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Sema anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Tusimwache Bwana wa Tanzania, tusimwache Bwana wa Tanzania. Kama tulisema ya kwamba Mungu aweza kutuponya hata katika moto, hata sasa mwaka huu na mwaka unaokuja na mwingine unaokuja, tuendelee kusema Bwana anaweza kututetea hata katika moto mkali, anaweza kutuponya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishalaaniwa, utakuwa kama fukara nyikani.
Biblia inasema
Bwana Yesu asifiwe. Hata mema yatakapotokea hautaona,
si ndio tunasema hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwamba kuna wazungu wanaweza kukupa fedha, kuna shirika sijui la fedha duniani wanaweza kukupa fedha, kuna benki Afrika inaweza kukupa fedha, kuna nani anaweza kukupa fedha. Hautaona kwamba una dhahabu, hautaona kwamba una uranium, hautaona kwamba una gesi, hautaona kwamba una milima ambayo duniani kwingine haipo, hautaona kwamba wewe ni tajiri. Kamoni, Mungu akusaidie. Kataa kuingia chini ya laana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amemwacha Mungu moyoni mwake na amefanya
mwanadamu kuwa kinga yake.
Atakuwa kama fukara nyikani, hata atakapotokea mema hataona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama vimetokea viwanja vya dhahabu vinagawiwa bure, Shangaa wewe unaenda unaona tu na mimi niandike jina, na mimi niandike, wanaandikwa majina wote kwa sababu wewe umelaaniwa. Baada ya hapo, hivi mlikuwa mnagawana nini? Mgao umeshaisha. Sisi tulikuwa tunagawana viwanja ili eneo letu tumeambiwa kuna madini, kwa kila mtu amekatiana eneo hapa. Sasa mimi mbona mkuniambia? Utaambiweje wewe umelaaniwa?
Hata yatakapotokea mema hautayaona.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ng'ombe wako atachinjwa kwa jeuri mbele ya macho yako, lakini hautakula kwa nyama yake. Na mzabibu wako utatolewa, lakini hutakunywa hata hiyo zabibu, hautakunywa divai yake. Utaachwa ukiwa katika hali ya kuumia na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninafungua macho kuanzia leo. Sema ninafungua macho kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanajiita sisi mataifa tajiri,
na mali zote wanazitoa Afrika,
ili tukishakubali kwamba nyinyi matajiri, tukakope kwao watutawale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza kuomba uhuru wa kiroho, tunaanza kuomba ukombozi na uhuru wa kifikra. Waafrika wafunguke masikio yao, wafunguke macho yao, na waone wao sio watu wa kutawaliwa na fikra za watu wengine. Tunahitaji fikra kutoka Afrika sasa ziweze kutawala dunia. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Amelaaniwa
mtu yule amtegemeaye
mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwenda kutibiwa na madaktari sio dhambi, lakini ukiweka matumaini yote kwa daktari tayari umeingia chini ya laana. Utatibu huo ugonjwa na utapona.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba daktari akisema yeye ni Mungu
ni mwisho. Daktari wangu amesema siwezi nikala nyama. Wewe si ndio tumekuombea hapa, nenda kale nyama, hautaona tena madhara. Hapana mchungaji, na kuheshimu, lakini katika hili hapana.
Analikataa neno la Mungu kwa sababu daktari wake fulani amemwambia badilika mchana wa leo. Neno la Mungu likisema fanya hivi, hakuna tena mjadala mahali hapo. Nenda kafanye sawa sawa na neno la Mungu. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Amebarikiwa
mtu yule amtegemeaye
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amebarikiwa mtu yule amtegemea nani?
Bwana, aliyemfanya Bwana
kuwa kimbilio na msaada wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake kila mahali. Na Biblia inasema hivi, jani lake halitanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Tanzania unataka uchumi wakati ulipofikia usirudi nyuma tena, endelea kumtumainia Bwana kama huyu mtangulizi alivyopita, alivyomtumainia Bwana, endelea kumtumainia Bwana. Tukigeuka na kuanza kuangalia wanadamu, tutaona jani linaanza kunyauka. Mtu anayemtumainia Bwana, Biblia inasema majani yake hayatanyauka, wala hataona shida wakati wa uchache wa mvua, yeye ataendelea kupeta. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Tulivyoona Mungu akitenda muujiza na hofu iliyokuwepo mwaka jana, macho yetu tena tunafungwa na nani anayetaka kuanza kuleta hofu zisizokuwa na msingi? Bwana Yesu asifiwe. Sema hizo ni hofu zisizokuwa na msingi. Sema tena ni hofu zisizokuwa na msingi. Ni hofu za watu waliokata tamaa, waliopoteza matumaini. Matumaini yetu ni kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Biblia inasema yeye huishika kweli milele. Sema huishika kweli milele. Sema huishika kweli milele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima Afrika leo iamke. Iamke. Afrika wewe ni tajiri, madini ya kila namna. Kuna nchi zingine zina majangwa tu, hawana chochote.
Aliyemfanya Bwana kuwa kinga na kimbilio lake, huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaoeneza majani na mizizi yake, na jani lake halinyauki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mti huo
hautaacha kuzaa matunda. Sema hautaacha kuzaa matunda.
Hautakuwa na hofu wakati wa hari, hautakuwa na hofu, hata wakati wa uchache wa mvua, wewe utaendelea kuzaa.
yaani wakati wa jua
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ametubariki hata wakati ambapo kutakuwa na nini, madini yote yanafanya nini, mbuga za wanyama hizi zinafanya nini, Mungu ataendelea kutubariki, lakini anasubiri vinywa vya mtawala aseme kwamba Mungu ametubariki na sisi sio maskini, na tuendelee kufanya kazi, tuyatoe hayo hizo fedha katika ardhi, tutaendelea kuzaa siku zote. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wana magonjwa, si kusema magonjwa yale yameshindikana kupona kwa Mungu, hapana. Ni kwa sababu mtu amekaa moyo wake akaona bila msaada wa hao wanadamu hawezi kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wote
ni vipimo, ni kujipima, ni kujichoma sindano,
wakati wote ni ya mtu anabugia madawa,
yaani ukiingia kwenye chumba chake ni kama chumba cha kugawia madawa, kinanuka madawa.
Kataa mchana wa leo. Ninasema kataa mchana wa leo. Kama wanadamu hao umeshabugia madawa yao vya kutosha, badilika mchana wa leo. Bugia damu ya Yesu ambayo itakuponya, ambayo itakufungua, ambayo itakuweka huru, itakuweka huru mbali na hayo mateso, itakuweka huru.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Bwana maana yake nini? Ni kulikubali neno la Mungu kama lilivyo. Basi Biblia ikisema hapatakuwa na aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu, tunasema ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiona ni kama umri unakwenda, ni kama siku zinakwenda, unasema hapana, Mungu hawezi kusema uongo, lazima nitazaa. Ikiwa Ibrahimu na mkewe Sara walipata mtoto wakiwa na umri mkubwa, sembuse wewe umemjua Yesu, unapata mtoto hata kabla ya kufikia umri huo. Inawezekana.
Wakati wote wanakesha kwenye mitandao kutengeneza write up.
Hapana, tunakataa sisi Living Water, tutakesha tukiwa tunafanya kazi namna gani? Tumjengee nyumba Bwana, tufanye kuipeleka injili ya Bwana kila mahali, na tunapotoa Biblia inasema Mungu atatubariki. Ninasema Mungu atakubariki.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni laana kupokea kuliko kutoa. Ni watu tukipenda, leta mkopo, leta mkopo, leta mkopo. Wewe zako ziko wapi? Kwa mapinduzi,
mapinduzi ya kiuchumi. Haleluya,
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, hakuna mtu atakaye kupeleka kaburini kabla wakati wako. Ukipenda kwenda kaburini utakwenda wewe kwa sababu umependa.
Si magonjwa, si kansa, si korona, si ukimwi, si chochote kile. Hakuna atakaye kupeleka kaburini kabla ya wakati wako. Utakapoifahamu kweli na kuinua macho yako na kumwambia Bwana, nitakwenda kaburini nikiwa na umri mkamilifu. Yeye Bwana uliangalia neno lake ili akapata kulitimiza. Sema ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watamtegemea Bwana katika maisha yao? Wangapi kuanzia leo watamtegemea Bwana katika maisha yao? Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Sema mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo. Sema mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo. Punga mkono, punga mkono ukisema maneno hayo. Mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo.
Sema mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo. Sema mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo. Sema tena mimi nitamtegemea Bwana kuanzia leo. Heri yako, Bwana akubariki, ukapate kuwa mtu wa kustawi,